Amka ule na unywe, ni kwa sababu siku za mateso zimeisha. Boom! This goes to all Kadama and Team Strong. All the house girl in the Middle East. If there are the people to give a crap, ni hawa watu. By the way, bravo, bravo. Siku za mateso zimeisha sasa. Ramadhan Kariwari. Ramadhan Karas. Now, if there are the people wanakapitianga ni this lady ambao wanaitwa Team Strong. Uko hapo uko Middle East yote. Eh? Umesikia vile Ramadhan inakuanga. Kwanza wenye wanamaliza wameanza the first Ramadhan. Eh? Labda uliletwa mwezi wa pili, uliletwa Januari na unasikianga. But there are those wenye wanakuwa wamekaangukia, labda mtu unakuta hayuko busy sana. But kuna wale lazima kuamka 3, lazima kulala late, unalala masaa kidogo. You know, these people deserve, you know, they deserve the best. You guys, you are the best. Now you give the community of the Middle East the best. So, bravo mahali huko, Ramadhan Kareem, Kariwari, Karas, until 2026, yeah? Sasa at least unaweza relax, unaweza ongea na familia, unaweza have fun, eh? At least sasa hii wiki utatulia tulia, utafanya mambo yako. If there is the month that you find they are very busy, ni ya watu. Juu kuserve that community, na unajua hao watu ikifika ni kufungua vile wanakula, na you have to prepare all the kind of the meals. You have to, na hawataki kujua, na you have even to wash the rooms, all those things, you know. You know all those duties they normally pass across. Yeah? I know. For men, hiyo nayo, hiyo hakunanga mambo mingi. Hakuna mwanaume anaweza sema ni Team Strong sawa, lakini hakuna mwanaume anaweza sema ati anakapitia hapa, ati anafanyishwa. Okay, kuna wale wanafanyishwa kazi ngumu, lakini ni very minimum, very minimum. Wachache sana ambao wanafanya kazi. Yani unasema ati huyo mtu ako blessed. Madem ndo wanakapitia because they deal with these people one on one. Unaona? So kazi ni mingi kwa nyumba na hakuna, in fact huku kunaenda vice versa. Dem ndiye anafanya kazi mingi kuliko mwanaume huku Middle East. Na pesa yao labda unakuta bado si mingi vile, si kubwa sana vile. So those people ukisikia wanaitwa Team Strong, ni mambo mingi, pesa kidogo. Ni kazi mingi, pesa kidogo. Na they do the strong, na they work the best, na they give the best. Because you know, sacrificing all a lot kwa sababu ya familia. That's why unasikianga wale wazazi huwa wanatesa msichana akiwa hapa. Unatumua pesa pale nyumbani, kazi yako ni kukula pesa. Wewe hata laana uko nayo. Hata kama wewe ni mzazi. Yeah? Uko na laana. If unatumua pesa kutoka hapo unaenda una destroy from there. Especially for those ladies, from those ladies. Wanaume ni sawa, unakutanga wanaume at least they have a times, anafanya at least minimum 8 hours. Kadama hakuna ati masaa 8. Ni extra na hakuna overtime. Overtime ni wewe. Unaona? And they have to wake up early, they have to prepare the children. Lazima aoshe nyumba, lazima apike, and all those. I decided like this Eid Mubarak ama this Ramadhan Kareem, we have to celebrate these guys. They are very, very strong people. And out there, they build the community here outside. You know, if there is people ambao wanafanya Middle East, imagine Middle East bila wasichana, bila wamama, bila those women, yeah? How they are strong and they serve their community back home. Yeah. There are those wenye wanamaliza contract this month, end of maybe early of April. Yeah. Kuna wale wanakuja kuanza, kuna wale wanaenda kumalizia. Yeah, it all goes to all. Even though all of us, we are team strong, even men, we are all team strong, but today we celebrate those ladies ambao wamejikaza. It's not easy, it's not easy. Actually, it's not easy. Sio rahisi, by the way, sio rahisi. Sio rahisi. Especially wale wanaume wanakuwa kwa nje, unajua wewe mwenyewe kama unakuwa ni driver ama unakuwa una serve mahali, unafinyangwa tu na Mwarabu kidogo, ama unakuta anaendesha rude ama anaendesha gari vibaya, unakasirika. Na hao wenye wanakaa na wao bumper to bumper. Yeah? So you know how it means. And also hapa si nyumbani ati tunaweza revenge. Kuna wengine wakiambiwa tu wa revenge tunaweza sikia story mingi sana, but they still kuvumilia. That's why unasikia they are team strong, they are the best.
So thank you guys and barikiweni sana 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 as we end this Ramadan. Yeah, and then as we wait for the next one, early 2026. See you in the next video.